Na hayo yakijiri ni kwamba viongozi wa makanisa nchini wamewataka Wakenya kukubali uamuzi utakaotolewa na mahakama ya upeo hapo kesho na kudumisha amani hata baada ya uamuzi huo. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki dayosisi ya Mombasa Martin Kivuva amesema kuwa kuna haja ya taifa kusalia imara hata baada ya uchaguzi. Gatete Njoroge na taarifa.
Huku macho yote ya taifa yakielekezewa majaji saba wa mahakama ya upeo kutoa uamuzi katika kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais. Viongozi wa makanisa wametoa wito kwa wananchi kukubali uamuzi utakaoafikiwa.
Ombi letu kama kanisa ni kwamba kesho iwe siku kama kawaida, watu waende kazini, watu waende kwenye biashara zao, na tukubali Supreme Court ifanye kazi yao. Siku ya kesho si ya mtu, ni ya Kenya nzima. Tuheshimu Kenya, imeheshimika na dunia kote, basi hata kesho tukubali tuheshimike.
We know whatever will come up will be our decision. We want to pray that be our way. We want to pray that be our spirit. It is painful, I know. We are dutifully to follow the decision of these courts, and especially when it costs so much to bring this country together.
Viongozi hao wakiwataka wananchi kususia mipango yoyote ya kuvuruga amani, wakisisitiza kuwa uamuzi utakaoafikiwa ndio utakuwa bora kwa taifa.
It's a very important moment. Don't be persuaded by any political or any group at all kuingia makundi ya kuleta hali ya upotovu wa amani nchi yetu. Tuweze kuendelea, watoto wasome, tupate mishahara.
Let us remain peaceful. Let us maintain peace. There is no need to demonstrate. There is no need to begin to throw stones and do this or that. Let us be peaceful.
Nasema maandamano hayo yasifanywe, maana makusudi yake si mazuri. Tuache mahakama ya upeo itoe maamuzi yake.
Cha muhimu hata hivyo, wamesema kuwa ni vyema uamuzi utakaotolewa uzingatie haki na ukweli ili kuleta maridhiano nchini.
Haki na usawa na ukweli lazima ziandamane na dhamira za kila mmoja wetu.
Viongozi wa makanisa pia wamewapongeza Wakenya kwa kuendelea kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.